Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Matokeo, umeridhika na mchezo ambao umeonekana humo ndani?
Siku ile si nilisema kwamba wachezaji kama wametoka guest. Leo wachezaji wamecheza kama wametoka msikitini. Yaani ile ndio timu ya Simba nayoijua mimi. Yaani hii ndio asili ya Simba. Wazee wetu walibadilisha Simba na Sunderland kuitwa Simba, walikuwa na maana. Yaani maana ndio imejionyesha leo. Yaani wale tuliocheza nao Wydad Casablanca ile ni timu namba 2 barani Afrika. Ni mwana fainali sawa wa klabu bingwa, ni mwana fainali wa African Football League. Si umeelewa eh? Si wachezaji na vitimu vidogo vidogo. Yaani uwezo unatakiwa uonyeshe na watu wakubwa kama hao. Ukiutaka ukubwa sasa, ule ndo ukubwa. Na siku zote ndio maana nawaambiaga Simba ishatengeneza standard. Kama bosi alivyozungumza, I'm going to brand Simba within 5 years in order to compete with other big five club in Africa.
Kwa lugha ya Kiswahili ambayo hajakuelewa?
Yaani kwamba bosi alishasema naenda kuitengeneza Simba ndani ya miaka 5 ili iweze kushindana na vilabu vitano vikubwa barani Afrika. Leo sasa hivi Simba sasa hivi ukimletea National Simba astuki. Ukimletea Wydad Simba astuki. Mamelodi Experience yoyote atakayekuja mbele ya Simba lazima alale ajue kabisa kwamba anakuja kupambana na Simba.
Ticha, kipi kimebadilika kwa Simba? Ni wachezaji au ujio wa kocha mpya?
Wachezaji ni wale wale. Sawa, kikubwa hapa ni fiziki na mwalimu. Umeelewa eh? Sio ujio wa mwalimu mpya. Maana yake unaweza kusema kwamba akija Maxime akishika Simba nao wachezaji wanaweza wakabadilika. Ubora wa mwalimu na ubora wa mwalimu umeonekana baada ya kupata goli mbili kipindi cha pili. Umeona sababu alizofanya. Mwalimu ambaye hana professional kichwani, hana elimu, hawezi kufanya zile sababu pale.
Kuna wachezaji wapya leo umewaona, kina Osman Kazi, umeona kina Duchu, umemwona nani? Mwenda. Vipi, umeridhika na performance yako kwenye game ya leo?
Kwanza nikuulize wewe, ulijua kwamba leo Duchu atacheza? Ulijua leo kwamba Mohamed Hamisi atacheza? Yaani ndio ujue ubora wa mwalimu aliyekuja. Mwalimu aliyekuja ni mwalimu namba 1 barani Afrika kwa sasa.
Ticha, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hasa mashabiki wa upande wa pili wanasema kwamba Wydad ambao mnacheza nao nyie ni Wydad ambayo imeshuka kiwango, Wydad ambayo si bora tena Afrika, inaweza kufungwa na timu yoyote ile.
Siku zote hawa huwa ndo maneno yao, hawana vya kuongea. Chochote kinachokutana na Simba wanakiita kibovu. National saliitwa unga. Unga si waliupewa, waliukoroga uji wakanywa, si walivimbirwa na misuli yao. Si wangewafunga. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Simba timu yoyote atakayocheza nayo wewe unaiona mbovu. Tumeenda kucheza na Jwaneng Galaxy. Wakati Jwaneng Galaxy anaifunga Wydad nyumbani kwake, wakasema Jwaneng Galaxy sio mchezo, Simba ataenda kukiona cha moto kule. Simba ameenda kule na Benchika. Sisi tuna Benchika. Anaenda kule anapata sare ya bila bila. Umeelewa? Wakasema Jwaneng Galaxy mbovu. Sasa hivi Wydad umemwona alivyotufunga, wanadai Wydad ameshaamka. Leo kaamka kaja akachezea mbili hapa, utasikia leo kwenye mitandao. Na sio mashabiki wa Yanga tu, mpaka wachambuzi. Umeelewa? Leo walikuwa wanasema Simba leo anakufa hapa hapa Taifa. Mpaka wachambuzi wa mpira, wachambuzi wa mchongo. Umeelewa? Wa redio pendwa za Tanzania walisema leo Simba anakuja kufa. Matokeo yake Simba leo kashinda goli ngapi? 2-0. Sasa wasikilize kesho watazungumza nini.
Wale wachezaji ambao mlikuwa mkiwabeza siku kadhaa nyuma, baadhi ya mashabiki, mtu kama Onana, Ayub Lakred, wengine walisema sio kipa, ni pasia mule ndani. Leo hii ndio wanaonekana mashujaa wa Simba. Hii inawapa message gani nyinyi mashabiki wa Simba, nyinyi mashabiki wa soka la Tanzania?
Hakuna mshabiki wa Simba alombeza Ayubu wala alombeza Onana. Umeelewa eh? Hizi ni propaganda zimeandaliwa kuwatoa mchezoni wachezaji wa nini? Wa Simba. Yule ndo Onana, na klipu zangu zitafute. Nilishazungumza kwamba Onana ni mchezaji ambaye amekutana na mechi kubwa. Mechi ya kwanza African Football League ile. Mechi na rais wa FIFA. Marais wote wako juu. Tension ya mechi ndio ilimtoa yule mtoto. Mtoto ni mdogo, miaka 23, 24. Katoka timu ndogo Lions Sport, kaja kwenye timu kubwa Simba Sports Club. Anacheza mechi kubwa na National Al Ahly. Wewe unavyofikiria pale si lazima tension itakuwa juu. Mtoto ametulia sasa hivi, umeona leo katupa goli hizo na bado. Yaani nina uhakika Pacome sana goli mbili. Wakawa wanatamba kwamba bwana Pacome ana goli ngapi? Mbili. Leo mwamba mechi katia goli mbili.
Unaiona Simba ikienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Ndio lengo letu. Kwa nini Simba isiende sasa? Simba finali yetu ilikuwa hii, biashara hapa imekwisha. Hapa biashara imefanya nini? Imekwisha. Simba robo finali hatujawahi kufeli misimu mitano. Kila tukiingia makundi si tayari robo, si tushaongoza kundi, tuko na National Al Ahly. Sasa kipindi kile alikuwa unga, wewe unazungumza leo Wydad, Wydad nani?
Kabla mchezo huu walisema kwamba wakiwa wapinzani wanasajili, nyinyi mnasajili wakina Misso Misondo. Hii ndio Simba Misso Misondo tunaiona.
Wewe bwana, mchezaji anasajiliwa Zanzibar. Zanzibar kuna mchezaji. So amemtoa Zanzibar ndio amemtambulisha mechi na Mtibwa pale. Hivi yule ni mchezaji wa kumtambulisha kwenye mechi yule?
Yule ni mchezaji unamtia tu kwenye mtandao watu wamuone.
Ah.
Mchezaji ambaye anakuja hawezi akakupa kitu chochote. Aone atakunambia yule anaweza akaziba pengo la Khalid Aucho.
Ticha, wanasema mlikuwa na nyie mnamtaka lakini wakawahi na kindege.
Ah, siku zote ndo alivyo. Ukimzungumzia Pacome anakuambia Simba alikuwa anamtaka. Hamna mchezaji yote aliyomsajili aliyosema ambao Simba hawajafanya nini? Hawajamtaka. Sisi ukiona tunamfuata mchezaji, sisi tumeingia pale ASEC. Mchezaji tulomuona ni huyu.
Mmoja.
Ni Kramo Haubin.
Mbona bado hayupo benchi mpaka sasa?
Umeelewa? Ah, Kramo alikuwa majeruhi, kwa majeruhi mchezaji ni kitu cha kawaida, tayari ameshaanza mazoezi sasa.
Ticha, kesho kuna mchezo hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga na Medeama, vipi? Unaona wakitoboa kwenda robo finali?
Yaani kwanza moja, kesho wana Simba, kesho watatuua. So wamesema kesho hatuingii pale bila jezi, jezi hatuvai na uwanjani tunakuja. Mbona wao leo wamekuja? Si tumewavua jezi. Umeelewa? Kwanza kafu wa sheria hiyo wamefuta, hakuna sheria hiyo. Kesho sisi tunakuja, kesho mimi saa 12 tuko pale, si ndio wa kwanza kuingia.
Ticha, wanasema ukitaka kuja kwenye shughuli yao tiketi za bure uvae jezi, lakini kama una hela ndio uta
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.